Ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wapenzi na mashabiki wa soka wa Ligi Kuu Tanzania Bara, leo historia inakwenda kuandikwa tena katika mchezo mkubwa wa dabi ambao unafahamika kama Kariakoo Derby, baina ya Simba ambao ndio wenyeji wa mchezo leo wakikaribisha Dar Young African. Tayari kamera za Jamvi Online zimeweza kufika maeneo haya mapema kabisa na kuweza kukuletea dondoo mbalimbali na matukio tofauti ambayo yanaendelea katika mchezo huu kuelekea mida ya saa 11 kamili ambapo mtanange huu utakuwa ukianza kupeperusha bendera za timu zote mbili rasmi kabisa. Kabla ya mchezo huo, mimi tayari niko hapa na kamera yangu, kameramani wangu Oscar Kasubi yuko tayari kabisa kuambatana na mimi kuhakikisha tunakuletea tukio la kihistoria katika Afrika Mashariki na nchi nyingine za pembeni. Ukiangalia mchezo wa leo unavuta shamra shamra na macho ya watazamaji wengi kabisa katika ukanda huu wa Afrika. Ukiangalia eneo kama vile ukanda wa Afrika Magharibi pia wanatazama mchezo huu. Tukiangalia nchi kama Malawi, nchi kama Zambia, nchi kama Kongo, wao pia ni moja kati ya mashabiki ambao wanaofuatilia mchezo huu kwa ukaribu zaidi. Sasa nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo huu wa leo? Tusubiri saa 11 kamili ambapo mtanange huu utakuwa ukianza. Lakini kwa sasa sisi tuko hapa ili kuweza kukuletea yale matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa mashabiki na wapenzi lukuki kabisa wanaojitokeza katika uwanja huu kuelekea mchezo huo. Mtazamaji, tayari tupo nje ya uwanja wa Taifa na hivi unavyoona ndio shamra shamra za mashabiki na matawi mbalimbali yakiendelea kuingia katika viwanja hivi vya Taifa. Na hapa nipo na tawi kubwa sana kutoka maeneo ya
Ya Manzese Uzuri.
Manzese Uzuri Sweet Corner. Hili ni tawi la Sweet Corner na hawa ndio matawi yenyewe yanavyojinasibu. Sasa tuangalie wao wamejipanga nini kuelekea katika mchezo huu, na hapa wanaanza kujieleza. Hem, tuambie wewe unaitwa nani, lakini pia unauonaje mchezo huu leo?
Mimi naitwa Funga Duka aka mwenyekiti wa klabu ya Simba, tawi la klabu ya Simba Sweet Corner. Bwana, leo tunagonga wengi nyingi sana. Yaani hao wamepungua basi nne. Hatutaki wakapiga nyingi sana ili wakaanza kuleta nani? Tunawapiga nne.
Lakini mbona kama tawi lako linaonekana halina amsha amsha, limepoa? Okay, asante sana. Tumemsikiliza mwenyekiti la tawi la Sweet Corner kutoka maeneo ya Manzese. Sasa tuongee na mweka hazina kwa sababu yeye mweka hazina ndo anahakikisha kwamba hili tawi la Soweto moja kwa moja linakwenda kufanya kila kitu ambacho wamekipanga kwenye mchezo wa leo. Namuomba mweka hazina wa tawi hili la Soweto. Bwana, mtuambie jina lako nani?
Ya, kwa majina naitwa Kocho Junior aka katibu wa tawi la Sweet Corner Tandale Uzuri. Bwana, mchezo ulishaisha. Huu mchezo ulishapigwa kitambo sana na matokeo yanajulikana. Dakika 17 goli, dakika 39 goli, dakika 66 goli. Magoli ni matatu leo. Kwa hamna jambo jipya chochote kile kinachotokea zaidi ya ushindi.
Kwa nini umeupata ushindi kabla hata game haijaanza?
Bwana, kiukweli, yani kiukweli, kiufundi, technically Simba tayari amewini mchezo kwa asilimia 69. Kitechnically, kwa sababu tayari Simba wana wachezaji nguli, wana combination nzuri, chemistry yao imekomaa tofauti na wenzetu hao wa Jangwani Vyura, chemistry yao bado sio kubwa, ndio kwanza wanahangaika kutafuta wachezaji kwa kuja kucheza na sisi. Enzi hizo sisi tushapata wachezaji kitambo.
Okay, poa. Huyu alikuwa ni mweka hazina. Sasa nimpate katibu wa tawi. Katibu wa tawi yuko wapi? Katibu wa tawi, nataka uniambie kitu kimoja kwamba wapinzani wenu wanasema kwamba kikosi chenu nyinyi ni sawa na timu ya Wahindi. Kwa nini unafikiri wanazungumza kauli kama hii?
Kwanza huyu aliyetoka ni katibu, mimi ni mweka hazina. Unasema kwamba
Wapinzani wenu wanasema kwamba kikosi chenu nyinyi hakina uwezo mkubwa na wanakifananisha na timu za Wahindi. Kwa nini wanaongea hivi?
Ukiangalia katika vilabu bora Afrika, kwenye vilabu 10 bora Afrika, Simba haiwezi ikakosa. Sasa hayo maneno sio anatoa wapi? Hiyo wanasemaga kama mchungaji mmoja na nukuu akisema ni wivu tu. Ni wivu tu.
Okay, poa, ni wivu tu, lakini tunaye mwanadada mwingine katika tawi hili la Soweto. Hebu utuambie na wewe kama mwanadada umejipanga vipi kuja kushuhudia Kariakoo Derby, mchezo mkubwa kabisa ambao unatazamwa Afrika?
Kwa siku ya leo sisi tumekuja kumaliza. Hakuna lolote. Wanajua sisi ndo mabingwa wa ligi. Hatuna neno, na mimi ndio amsha wa tawi hili. Amsha amsha oye!
Okay, asante sana mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tutaendelea kuongea na watu mbalimbali, lakini matawi ambayo yanaendelea kuwepo katika Eneo hili kwa ajili ya kutengeneza ule utaratibu mzima kabisa wa kuingia. Na sasa tuachane na tawi hili la Soweto kutoka Manzese na twende tukaangalie matawi mengine nako kuna nini. Kama unavyofahamu, leo ni siku ambapo Kariakoo Derby inakwenda kuchezwa leo. Hawa unaowaona wote ni mashabiki ambao wamewahi mapema sana kwenye viwanja hivi vya Taifa ili kuhakikisha kwamba wanaingia na kuweza kupata nafasi mapema kabisa na wasipate usumbufu pindi wanapoangalia mchezo wa leo. Sasa wana vitu gani ambavyo wanakwenda kuviangalia leo kwenye mchezo huu? Tutazungumza na hawa mashabiki na watuambie wamejiandaa kwa namna gani kupitia vikosi vyao, lakini na wao wenyewe. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Okay, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi niko Simba, Simba damu.
Okay, wewe ni Simba damu, labda umejiandaje kwenye mchezo huu wa leo?
Leo nimejiandaa ushindi, lazima Yanga afe 3-0. Yaani haina ubishi kabisa. 3-0 anakufa Yanga.
Okay, poa. Na hapo ulipo na tiketi yako?
Tiketi nayo mfukoni hapa.
Okay, mtuonyeshe hiyo tiketi.
Tiketi hapa ninayo vizuri, imetunzwa ili isije kuharibika. Hii hapa tiketi imetunzwa vizuri. Hii hapa tiketi imetunzwa hapa.
Okay, poa. Naam, kama unavyoona kwamba wamejiandaa vizuri sana na hata tiketi zao jinsi walivyozihifadhi, unaona kabisa kwamba wamezihifadhi vizuri zisiweze kuingia hata maji au joto. Hapa tunaye shabiki mwingine. Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Poa, mbona mapema sana leo?
Kama kawaida tunachukua pointi tatu muhimu.
Siku zote tumeona mnaingia kwenye mechi bado zimebaki dakika 10 15. Leo mnaingia asubuhi kabisa, kwa nini?
Sio kweli, sio kweli. Simba kama Simba anajiamini siku zote, anawahi kiwanjani mapema tu.
Okay, poa, asante sana. Bwana vipi leo mbona mapema sana?
Tumewahi kuja kumuua Yanga.
Lakini mbona mnaonekana kama ni nyinyi tu? Yanga wao wanaingilia wapi?
Yanga si wanaogopa kuja uwanjani, ndio maana tunawaambia kila siku waje uwanjani, sio wanaongea mtaani tu, waje uwanjani.
Okay, asante sana. Tumpate mwanadada ambaye anaweza akazungumzia na yeye kwa kiasi chake namna ambavyo anauona huu mchezo wa leo. Tunaye mwanadada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharifa Hamisi.
Okay, unatokea eneo gani hapa Dar es Salaam?
Natokea Dodoma, nimetoka Dodoma.
Okay, huyu ni shabiki ametoka Dodoma. Labda kwa nini umetoka umbali mrefu sana na kuja kushuhudia huu mtanange wa leo?
Nimetoka umbali mrefu kwa sababu mimi ni mwana Simba damu na naipenda Simba na naiamini Simba, najua na leo itafanya maajabu sana.
Okay, na umeambatana na watu wangapi kutoka Dodoma kuja kuangalia mchezo leo?
Tumetoka watu 32.
Ni kwa wewe ni tawi zima ambalo mmetoka Dodoma kuja kuisupport Simba.
Sawa, ni mji mkuu pamoja na Terminal, matawi mawili.
Okay, labda kwenye mchezo huu wa leo wewe unautazamaje?
Mimi naona Simba itapata ushindi zaidi ya goli 2, goli 2, goli 3, yani ni uhakika Yanga anakufa mapema.
Unafikiri Yanga watakuwa ni wepesi kiasi hicho kama mnavyofikiri nyinyi?
Wepesi sana, yani wanakufa mapema kabla ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza tushawamaliza.
Okay, labda utabiri wako kwenye magoli katika mchezo wa leo yatakuwa ni ngapi ngapi?
Simba goli 2, Yanga 0.
Kabla hujaondoka, niambie kwa nini mmeingia mapema sana uwanjani wakati mchezo unaanza saa 11?
Yani kawaida tunajua mchezo una hamasa nyingi, lazima uingie ndani ukajiandae, amsha amsha nini, si unajua? Kawaida kuna maandalizi lazima uyafanye kabla mechi haijaanza ukiwa ndani.
Okay, asante sana na nashukuru. Na tunaye mwana Yanga hapa amejitokeza, amekuja kwa kifua mbele kabisa. Bwana, tuambie unaitwa nani?
Abal Hassan.
Okay, Abal Hassan, kwamba leo mchezo wa leo inaonekana kwamba mashabiki wa Yanga ni wachache sana ukilinganisha na Simba. Kwa nini?
Si kweli, sio mida yetu hii. Nadhani ikishafika majira kama ya kuanzia na saa 9 hivi utaona jeshi la kijani litakapozama ndani.
Lakini tunaamini kwamba huu mchezo unawahusisha nyinyi wote wawili. Kwa nini wenzenu wawe wingi kiasi ambacho nyinyi mmekuwa mmepotea?
Hawa mara nyingi ni watu ambao ni wa kujidanganya sana. Mara nyingi wanakuwa ni viherehere katika mambo.
Huoni kwamba tayari mmepoteza ushindi nje ya uwanja?
Hatujapoteza ushindi, hatujapoteza ushindi kabisa. Sisi tuko vizuri na nakwambia kweli kabisa ndugu mtangazaji. Hawa watu leo wanakula hizi mbili za mkwezi. Mimi ni mtu wa pwani. Kwa kawaida mtu wa pwani, umeona tunapompa shamba mkwezi aangue nazi, za kwake ni mbili tu. Sasa hawa ni wakwezi. Kwa hiyo leo za kwao ni mbili.
Okay, asante sana. Tunaye shabiki mwingine. Bwana, mambo vipi? Inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida. Mwenzako ameonekana kuwa na wasiwasi kidogo na imeonyesha kwamba wana Yanga bado hamjiamini kwenye mchezo huu wa leo. Wewe unazungumziaje?
Mimi nazungumzia kwamba dakika 90 ndio zitaamua mchezo.
Nini kitaamua ushindi katika mchezo wa Yanga leo hii?
Ni ushindi tu.
Nini ambacho unaona kwamba klabu ya Yanga kitawafanya waamue ushindi?
Tunajiamini.
Kwa kipi?
Kwa vyovyote vile.
Lazima kuna strategy ambazo unaziona kabisa kwamba leo hii timu yangu mimi kupitia mchezaji fulani au aina fulani ya mchezo ambao tukiucheza Simba kwa kikosi chake aweze akatoboa.
Kwa kikubwa kujiamini tu. Ndio hicho basi.
Okay, poa, asante sana na nikutakie mchezo mwema. Okay, poa. Na mtazamaji, kama unavyoona hapo ndio watu na mashabiki bado wanaendelea kuangalia jinsi gani ambavyo wataweza kupata nafasi ya kuingia kushuhudia mtanange mkubwa kabisa ambao ni Kariakoo Derby, mchezo ambao unatizamwa Afrika Mashariki na Kati na kwingineko.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Taifa. Mimi ni Cassidy Fulgence, ninaye Oscar Kasubi kwenye upande wa kamera, tukiendelea kukuletea matukio yote kadri inavyostahili. Lakini usikae kando ya TV yako Jamvi Online TV, kwa sababu leo hautotoka kapa. Hata kama uko nyumbani, kila kitu tutakufikishia hapa ulipo. Thanks. Ngoja tuangalie kingine nini ambacho unaweza ukakipata kwa wakati huu hapa. Katika maandalizi ya kuelekea kuingia katika uwanja wa Taifa, nje ya uwanja wa Taifa bado mashabiki na wapenzi wa soka wa vilabu hivi viwili wanaendelea kujizatiti vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanapoingia basi wanakuwa wako fiti. Hapa nilipo ni katika eneo la kuweza kupata chakula, na hao wanaona ni mashabiki ambao wanaweka matumbo yao safi kabisa ili kuhakikisha kwamba wanapoingia kutazama mpira basi mambo yanakuwa hayaingiliani na ule uhafifu wa kushangilia. Labda utuambie jina lako ni nani na kwa nini uko hapa sasa hivi?
Brother anaitwa Robinson Montana. Niko hapa kushuhudia dabi ya Simba na Yanga. Simba na Yanga, sio Yanga na Simba.
Na nini ambacho kinaendelea katika maeneo haya sasa?
Watu hapa sasa hivi wana enjoy, wana fry, wanakunywa, wanakula, wana sharing ideas, wana sharing ideas ili baada ya kuingia ndani wa enjoy, waangalie mechi kwa vizuri kabisa kwa furaha.
Okay, sawa. Labda nini matarajio yako katika Kariakoo Derby ambayo tunakwenda kuianza saa 11 za alasiri?
Nafikiri kuna vitu ambavyo unaweza, mimi professional yangu ni tutor, ni mwalimu ambaye nime advance. Tunasema 1 jumlisha 2 jumlisha 2 4, 2 mara 2 4, jibu lile lile. It means
Toa neno lako kwa wana Yanga. Toa neno lako kwa wana Yanga.
wanakaa wanafungwa.
Bwana, mnakaa?
Hapana.
Kwa nini hamkai?
Hapana kabisa. Ndugu yangu, yani hawa nakwambia, yani leo, yani watakufa hataamini. Ila tunaomba tu wasing'oe viti. Wasirudie kung'oa viti kwa siku ya leo.
Neno lao kwao.
Neno langu kwao, kwa majina kwanza, naitwa Samba Simon Samba. Nimetokea Mbeya, nimekuja kuiangalia timu yangu Yanga.
Na sababu kwa nini Yanga anafungwa? Sawa. A, Simba the defending champion. Vipi? Unaelewa lugha ambayo naongea?
Nakuelewa vizuri.
Simba the defending champion 2 times.
Unamaanisha mashabiki wa Yanga hawana elimu?
Hapana. No, lugha sio elimu. Defending champion, bingwa mtetezi 2 times.
Naomba
Brother, do you catch me? No, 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 just wait. It's not your time. So, kwa mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia wa Yanga, hamna mchezaji wa Yanga ambaye anakuja kucheza Simba. Hiyo A. B, Boniface Mkwasa ni kocha mmoja wa kiwango cha chini sana. Yaani Mkwasa ni shamba la bibi, wakiwa na matatizo wanamkimbilia. Mkwasa mpaka leo kuna hela anadai nyingi.
Okay. Asante, asante sana.
Niendelee, niendelee.
Naam, nafikiri umeweza kuwasikiliza mashabiki wa pande zote mbili kwa kile ambacho wamekizungumza. Yote kwa yote, bado tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali kutoka nje ya viwanja hivi vya Taifa. Na hivi ndivyo unavyoona shangwe la kufa mtu. Hakika usiamini. Hivyo ndivyo Watanzania wanavyoipenda timu zao zote mbili. Labda una nini cha kuongezea?
Mimi ninachotaka kusema kwa game ya leo, hatoki chura by any means. Ushaelewa? Wale tuna kwanza, kitu cha kwanza, sisi tunapocheza na timu yoyote Tanzania tunafundisha mpira. Watu wanafurahi kuangalia mpira wa Simba.
Okay, na wewe una kipi?
Mjomba wangu kwanza kwa jina anaitwa Omari Abdalla atokea Morogoro. Licha ya kuwa shabiki wa Yanga pia vile vile mpira naocheza na naujua vizuri. Mashabiki wa Simba unaona wewe hapa wamejaa, wameanza kushangilia Simba mwaka jana na mwaka huu ndo Simba inafanya vizuri.
Lakini mbona tunaona watu waliofika kwa haraka zaidi ni Simba na nyinyi ni wachache, kwa nini?
Waliovaa jezi
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wengi wananitazama kwa miaka hii miwili Simba na hamasa kubwa kuja uwanjani, lakini mpira hatuchezi mashabiki, mpira anacheza wachezaji 11 uwanjani.
Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Naam, mashabiki wana vitu vingi sana vya kuongea, lakini yote katika yote niseme tu kwamba bado muda upo wa kutosha na tutazungumza nao vitu vingi sana. Mimi niseme asante kwako wewe ambaye unaniangalia, lakini yote kwa yote tukutane ndani ya uwanja. Asante sana. Watazamaji, hivi ndivyo unavyoona mashabiki wa Young African wakiwa katika harakati za kuelekea uwanjani. Labda utuambie umejiandaje kuelekea kwa mchezo wa leo?
Hatari. Leo Simba la kufa kidude tu. Simba la kufa kidude kama kawaida.
Naona watoto wanakuja na kuletea namna hii. Hii inakuwa ni namna gani?
Haya Simba la wote, haya mikia tu wala wote.
Oh, taratibu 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 taratibu. Taratibu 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 mjomba. Taratibu tuweze kwenda sawa. Taratibu tuende kwenda sawa. Naam. Kama unavyoona vitu ni moto kabisa.
Mambo yanapofanyika mpenzi mtazamaji, ni shamra shamra za aina yake kabisa katika viwanja hivi vya Taifa. Kama unavyoona, mambo kwa kweli hayastahili mtoto watumwi sokoni. Hali inazidi kuongeza hamasa kuelekea katika mchezo huu. Hakuna kitu kizuri kama kuona watu wakishangilia namna hii. Unavyoona umati wa Watanzania wakitumbuiza na kusherehekea Kariakoo Derby ambayo unaiona kwa sasa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, nyuma yangu bado mambo ni moto. Bado mambo mengi yanakwenda kufanyika ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo vitu vizuri ambavyo tunaviangalia sasa ni kwamba bado makundi mbalimbali na matawi ya vilabu hivi viwili vinaendelea kujitokeza katika mchezo huu mtanange mkubwa kabisa wa Afrika Mashariki na Kati ukifahamika kama Kariakoo Derby. Mambo bado, mchezo huu ni saa 11 za jioni, lakini bado watu wanaendelea kutengeneza hamasa na burudani mbalimbali kuelekea katika mchezo huo.